Kindiki amechangia watu wengi kupotea hapa Kenya na kuuliwa wakati alikuwa waziri wa usalama. Lazima tuseme uwazi yale mambo ambayo inafanyika. Saa hii Mavela Aoko amepotea na amepotea na watu wa serikali ambao wanafaa kujua ako wapi. So lazima tuambiwe Mavela Aoko ako wapi na ni kwa nini ametekwa nyara. Tuko na mahakama, tuko na sheria, tuko na katiba. Kwa nini serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Rais hawataki kufuata katiba? Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mambo ya kuteka Wakenya nyara tumechoka nao, Mheshimiwa Rais. Nimesikia watu wanasema kwamba tuzoee Kindiki. Sijui kama huyu Kindiki atakuja kuenda kumpikia kwa nyumba yake ama atageuka karo ya shule. Hiyo ndio swala ambalo anafaa kujiuliza. Kuna mambo ambayo inafanyika hapa Kenya, lazima tuongee kama wananchi na wenye Kenya ambao wanalipa ushuru. Mbunge mwenzangu amesema hapa ya kwamba ati sisi hatuna kazi, sasa Ruto atupee kazi ndiye achukue mambo ya pesa ya housing na mambo ya pesa ya SHA. Nataka nikumbushe bulldozer hivi ya kwamba leo hii ukienda kununua unga kwa duka, hapo ndio Ruto anapata pesa ya affordable housing. Kama hujaijua, affordable housing inalipwa hadi na mtu ambaye ni mgonjwa. Ruto anamtax hapa, anapata pesa. Baada ya kupasa anauzia Moria almost building mzima. Jambo langu nyingine, Kindiki amechangia watu wengi kupotea hapa Kenya na kuuliwa wakati alikuwa waziri wa usalama. Lazima tuseme uwazi yale mambo ambayo inafanyika. Saa hii Mavela Aoko amepotea na amepotea na watu wa serikali ambao wanafaa kujua ako wapi. So lazima tuambiwe Mavela Aoko ako wapi na ni kwa nini ametekwa nyara. Tuko na mahakama, tuko na sheria, tuko na katiba. Kwa nini serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Rais hawataki kufuata katiba? Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mambo ya kuteka Wakenya nyara tumechoka nao, Mheshimiwa Rais. Lazima tuzingatie katiba, lazima tufuate sheria na lazima Mavela Aoko awachiliwe mara moja, na kama kuna kesi apeleke kwenye mahakama, ndiye aende ashtakiwe kwenye mahakama. Hatutakaa nchi ambao wananchi wanachinjwa, alafu hao viongozi wanakuja tuwalaghai. Mambo ya walaghai na mambo ya kumbafu ambao viongozi ambao wanatubeba Kenya lazima tuwache kama wananchi. Mambo ya utekaji nyara lazima tukomeshe kama wananchi. Mheshimiwa Rais William Ruto ajitokeze wazi, PS Omolo, Kithure Kindiki watuambie Mavela Aoko hako wapi na kwa nini amefichwa. Hatutakubali unyama, udikteta ya kukuja kudikteti wananchi. Jambo langu nyingine, nimeona watu wakizunguka hapa. Kithure Kindiki alitumia more than 1 billion leo kuonga watu na kulipa watu waende kwa shirika katika sherehe yake. Watu ambao walikuwa KICC walikuwa wanalipa 6,000 kila mtu. Alafu unatuambia baba Kindiki hapa. Kama mtu analipa watu ndio watu waende katika kwenye sherehe yao, inamaanisha wana ground. So serikali ya Kenya Kwanza waache kutumia pesa kulipa watu ndio watu waende katika kwenye sherehe yao. Fanyeni kazi. Tunataka kujua pesa ambayo imekuwa allocated kuhusu mambo ya transport na mambo ya kujenga barabara iko wapi? Nani waziri wa barabara? Alikuwa Murkomen. Akakula akabadilishwa ofisi. Leo hii imeletwa mtu ambaye amekula KPLC akamaliza. Sasa akaletwa tena David Chirchir ndio waziri wa transport. Hakuna hata barabara moja Ruto anajenga. Hakuna barabara moja Kenya Kwanza wanajenga. Hiyo ndio kuuliza, unaambiwa kanyaga nje. My friend, Kenya msipojipanga na msipojua unatafuta nini, ndugu yangu William Ruto atuongeza another 100 year, atadeliver uongo na mambo ya quote ya Bible ya ujinga na Wakenya kupotea. Ndio rais anaweza deliver. Hatuwezi kaa nchi kila financial budget ikikuja, governor wanapewa pesa, national government wanakuwa wametengewa pesa ya kujenga barabara. Hizo barabara inajengwa kwa tumbo ya wanaume. Hizo ndio pesa wabunge wananunuliwa nayo katika parliament kama malaya Koinange.
Hawa.
Then wanakuja kutuambia kwamba ati wanafanyia kazi. Mheshimiwa na Rais William Ruto, kama kuna kitu Ruto anaweza deliver, uongo peke yake. Hapa asilimia kwa mia anaweza deliver. Mambo ya wananchi, Ruto anadhani ya kwamba ati anakuja kudanganya kila ukuchao. Nimeulisikia mambo ya SHA. Mambo ya SHA, Ruto aliondoa NHIF.
Mbunge mwenzangu asema ya kwamba enda Mbagathi, enda Mama Lucy iko hapa karibu, enda Pumwani, enda Kenyatta Hospital, ndio utajua kwamba tuna serikali, tuko na waizi na wauaji ndio wako kwenye mamlaka. Wakati mtu ameondoa NHIF akaleta kampuni yake ambayo ni SHA, then jana nilisikia mjinga fulani, ninaita mjinga kwa sababu ni mtu jamani, mjinga zaidi, chairman sijui wa SHA ni mjinga tena zaidi.
Eh hawa.
Ninamwona mtu ambaye kuna akili zake ameketi katika kwenye TV runinga NTV, ana explain ujinga ambao wanaibia wa Kenya. Ati anasema SHA inafanya kazi, inafanya kazi nyumba ya mama yake ama inafanya kazi kwa nyumba ya nani?
Matambo yake.
Bwana, tuwache kuibiwa bwana. Ule jamaa ambaye anaitwa chairman ya SHA ni jamaa mjinga zaidi, tena wa hali wa juu. SHA haifanyi kazi. Wametoa NHIF, wamekula na mdosi yao. Then wanatuelezea kampuni ya Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto, juzi nilikwambia hivi, chukua kitu rahisi. Chukua kuku zako, chukua hoteli zako, chukua ng'ombe zako, weka kwa SHA, sio wananchi. Ni nini NHIF ilifanya? Wakisema ni wizi, kwani wakitoa NHIF ndio hawatatuibia? Hatutaruhusu mambo ya kuiba Wakenya. Kisha wakisaiba Wakenya wanakuja kunyamaza kwamba sasa wanatutumia kazi. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya kukuja kutupora kama wananchi tumechoka nayo. Tunataka utendaji kazi. Mkenya usikubali kulazimishiwa na kusurutishwa na mambo ya SHA. SHA ni kampuni ya Rais William Samoei Arap Ruto na marafiki zake. Huyu ndio mwenye kampuni. Muda sikudanganyi.
Dakika 2.
Hakuna dakika mbili kwanza. Muda sikudanganyi.
Umeongeza 5 zote bwana.
Mambo haya ndio lazima tuweke wazi. SHA ni kampuni ya Mheshimiwa Rais. Hakuna mtu aliulizwa. Kwa nini analazimisha wananchi wajirejiste na mambo ya SHA? Hizo ni kampuni zao. Uhuru Kenyatta alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Mwai Kibaki alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Daniel Toroitich arap Moi alipata NHIF, kwa nini hakuondoa? Kwa sababu ililetwa wakati wa Kenyatta. Then mtu anatoka from nowhere, sasa anatuambia kwamba akileta SHA ndio Wakenya watapata matibabu. Mheshimiwa Rais William Ruto na huyu chairman wako wa SHA, hatutaki mambo ya ujinga kuja kudanganya Wakenya. Tunataka utendaji kazi. Ruto kuna upesi ya kuvunja NHIF, lakini hana upesi ya kuleta dawa, na hana upesi ya kuajiri madaktari, na hana upesi ya kuleta mashini katika kwenye hospitali. Mheshimiwa Rais William Ruto, mahali imefika, lazima tuambie Wakenya ukweli. Mkenya usikubali kujiunga na SHA. Hiyo pesa weka, Mungu ndiye atakulinda. Kuliko Ruto kule pesa yako, Mungu atakulinda. Usiwekee Ruto pesa kuja aibe. Wachana nayo kabisa. Hii ni serikali ambayo inatunyang'anya. Wanatunyang'anya right, center, left. Then unakuja hapa unasifu Kindiki. Kindiki ni nani? Mtu ambaye amechangia Wakenya kuuliwa. Mtu ambaye amechangia Wakenya kupotea. Sasa tunasema kwamba huyu msichana amepotea. Hawezi jieleza iko wapi. Lazima tusimame kidete kama wananchi. Lazima tukatae siasa ya ujinga, ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu ya Kenya Kwanza. Hii hatutakubali. Mheshimiwa Ruto lazima ajitokeze wazi, atuambie ni nani anaua Wakenya na ni nani anateka Wakenya nyara. Hii mambo ya utekaji nyara lazima ikomeshwe na Ruto. Si ndio commander in chief?
Yes.
Alituambia mimi mtajua, mimi hatujui. Sisi pia tunakwambia Mheshimiwa Rais, utajua Wakenya hujui. Hii Kenya ni yetu, ni ya mama yetu.
Eh hawa.
Tunataka utufanyie kazi. Tunataka utulinde. Wacha punguza uongo, ufanyie Wakenya kazi. Mheshimiwa Rais William Ruto, punguza uongo na kusema tufanyie kazi. Nilisema jana ya kwamba utunyime barabara, utunyime sitima, lakini wapa Wakenya ulinzi na haki zao kama Wakenya. Wache kushurutisha Wakenya na mambo ya uongo na mambo ya kuteka Wakenya nyara. Jambo langu ya mwisho, naomba Waluhya na Wakisii na Wakamba mutoke katika kwenye mambo ya kung'oa reli na mambo kufanya maandamano.
Waambie hapo,
Mujipange mupate serikali 2027 chini ya uongozi wa Wakikuyu. Wacheni wale watapeli ambao wanatapeli sisi sasa hii. Wale tapeli wameshikana wawili sasa wanatutapeli. Waluhya msimame kidete. Wakati imefika Muluhya kuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Wakati imefika ya Muluhya kukuwa rais. Wakati ni yenu Waluhya. Wachana na Mudavadi azidi kufuata Ruto. Ndio anakula makombo kwa Ruto. Wacha Mudavadi azidi Wetangula azidi kufuata makombo ya Ruto. Waluhya msimame kidete nyuma ya mheshimiwa governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Huyo ndio president, the sixth incoming president 2027. Mtu asikudanganye. Mtoke kwa ODM wale wanaomba. Waamini kwa ODM. ODM chama cha walaghai, chama cha kung'oa reli, chama cha kufanya maandamano. Tokeni kwa ODM.
Eh hawa.
Tokeni kwa ODM kabisa Waluya. Muame kwa ODM Waluya. Tokeni kwa mambo ya kung'oa reli. Mumeng'oa reli muda mrefu Waluya kwa ODM. Tokeni kwa ODM Waluya. Msimame nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Waluya wameng'oa reli ya kutosha. Muame kwa ODM. ODM ibaki na watu wa kung'oa reli. Kwa sababu hawataki kukua president. Muame. Wacha ODM wang'oe reli wenyewe. My friend, Waluya, msimame nyuma ya mheshimiwa gavana Trans Nzoia George Natembeya. Huyo ndiye anakuwa the sixth up, huyo ndio rais mtarajiwa. Mumedanganywa muda mrefu na ODM. ODM ni chama ya mtu. ODM ni bangi ya mtu. ODM ni mali ya mtu. Angalia saa hii Mluya mgani ako kwa ODM ambaye ni ya maana? Wapi wapi nitajie? Walitumia Malala kama nini? Kama tishu. Wakatumia Chesa kama tishu. Wakatumia Ababu Namwamba. Ababu Namwamba akakula kiapo na jina ya Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya kupewa ile kiti ya park akaitwa msaliti. Waluya mumetumika sana na ODM. Muame, muache chama ya kung'oa reli, wazidi kung'oa reli hapo hadi Mungu arudi.